Karibu tena kwenye Recap na Mado Mineto El Mado Pablo Escobar. Leo ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga habari zetu za kiburudani, au sio? Kwa mara ya kwanza tuzo za TCA, Tanzania Comedy Awards, zimefanyika pale The Superdome na mgeni rasmi alikuwa rais wa nchi, rais wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Yo, tukio lilifana sana, ni I like, nimependa. Kwa mara ya kwanza nimeshuhudia tuzo ambazo zimeenda, yani zimeenda kama zilivyopangwa. Taratibu umeenda vizuri kabisa kama ilivyotakiwa, watu hawajachoka. Unakaa kidogo tuzo, unakaa kidogo kuna show, unakaa kidogo tuzo. Yes, kiukweli mimi huenda kule mapungufu sijaona kwenye swala la time, but I like it kiukweli. Yani labda mniambie kuna sehemu watu walichelewesha muda, mimi sijapaona, lakini hakuna sehemu watu wamecheleweshewa muda. Ilifika muda Joti anapewa tuzo, hayupo, yuko backstage anaandaa kwa ajili ya show, lakini tuzo kachukua mtu mwingine. Ingekuwa ni zamani, Joti angekuja kuchukua tuzo, aondoke akajiandae, watu wamekaa wanapigiwa muziki pale. Kulikuwa hakuna muda wa kuchelewesha. Chukua tuzo, sepa, fanya show, sepa, dakika 3, dakika ngapi? Hakuna muda wa kuchelewesha. Big shout out sana kwa waandaaji, na mimi najua tu kwa sababu hii jambo lilifika kitaifa. Sasa vitu vya kuiga ndio hivyo, kwenda na muda. Tufanye vipi tukio letu tuendane na time? Vitu vya kuiga ndio hivyo. Mimi nimependa sana swala la time, na time ndio kitu ambacho waga kinafanya jambo liwe zuri au liwe baya. Kama tutazingatia muda hivi next time, maanake ni kwamba sisi kwenye uandaji wa matukio tumekuwa, ila lazima tumpongeze Ommy Dimpoz. Historia imeandikwa. Tuzo hizi zimeanza kwa nguvu kubwa sana. Tukio la uzinduzi, tuzo za kwanza, anaalikwa Mheshimiwa Rais. Ameenda kuipandisha comedy kutoka ilipokuwa mpaka kuwa juu. Sio mara nyingi kumwona rais ndio anakuwa mgeni rasmi kwenye tukio lenu. Bro, not easy. Not easy. Yaani nchi nzima tunamfuatilia rais, mnaposoma kwenye peji za Ikulu. Rais anakuja kuhudhuria tukio lenu. Not easy. Not easy bro. Maana yake ni kwamba mmepewa heshima kubwa mno. Mmepewa heshima kubwa. Yaani kama ni kubusi, kuna muda tulizungumza comedy, kuna namna kama ilishaka. Lakini baada ya kuja Mheshimiwa Rais kuzindua hizi tuzo, imekuja kuipandisha comedy kuwa tena next level. Yaani hii ni kubwa sana, mwezi kuiona kirahisi. Hii yote ni kwa sababu ya Ommy Dimpoz. Hatujajua amepambana kwa namna yake kumshawishi rais kuja kwenye tuzo zake. Big shout out sana Omari kwa kumleta rais kuja kuheshimisha, lakini kwa kuheshimisha comedy. Sio Tanzania, bara la Afrika ndio tuzo za kwanza za comedy Afrika nzima. Yaani tumeshuhudia tuzo za comedy. Bro, Kenya wako juu sana, walikuwa juu sana kwenye comedy. Churchill. Lakini hujawahi kusikia kuna tuzo sio nani kapewa tuzo za comedy zimeandaliwa kwenye taifa like this. Big shout out sana my brother Ommy Dimpoz. Hii ni kubwa sana my brother. Hongera sana Koi, umepewa tuzo. Game Changer, of course watu wengi wamelalamika kuhusu swala la Game Changer. Mimi naelewa, of course walikuja kuna Evans Bukuku, watu wengi sana ambao wamefanya kazi kubwa sana kwenye comedy, lakini Koi na platform yao ya Cheka Tu ndio wamekuja kuichukua kutoka next level, kutoka hapo ilipokuwa na kuipeleka kwenye map, kuiheshimisha. Haikuwahi kutokea tukio kama hili. Why limetokea nao? Maana yake kuna mtu ambaye kaiheshimisha. Haliwezi kutokea hivyo kirahisi bro. Msianze ku criticize. Kwa nini Koi apewe tuzo? Bro, wewe ulishawahi kuona wapi tuzo za comedy? Kwanza tuanzie tu hapo. Acha tu masuala ya uchekeshaji. Event ilivyokuwa, yani neno comedy mpaka anahudhuria rais kwenye tuzo, uliona wapi? So tusi criticize kwa namna hiyo. Vijana wangapi wamepata ajira leo? Zamani tulikuwa tunashuhudia labda akina Joti wako kwenye comedy wako wanne wangapi. Sio kwamba tuna criticize, tunawadogosha. Lakini kwa platform zao hawakuwahi kuajiri vijana, hawakuwahi kuwafungulia vijana milango kama Cheka Tu. Wala sina haja ya commission majina. Vijana wangapi wanatengeneza maisha kupitia comedy, wamezalishwa Cheka Tu. Swala la Game Changer ni vitu vingi sana tunaviangalia. Ajira kwa vijana, kutengeneza platform ambao wa vijana wengi wanatengeneza maisha kupitia hiyo platform ambayo umeanzisha wewe. Watu wamezunguka mikoani kutafuta wachekeshaji bro. Not easy. Tusianze ku criticize jamaa kuitwa game changer. Game changer 100%. Bro, unatengeneza watu ambao wanakuja kushindana na kina Joti. Not easy. Mtu akizungumza wewe sio game changer, njoo na fact ipi?
Una sababu gani ya kusema eti kwa nini apewe tuzo ya Game Changer? No way bro. Jamaa kaajiri vijana wengi kupitia platform. No matter what wanalipwa shilingi ngapi. Wamepata nafasi na wameonekana. Leo hii inapata tukio la kumwalika rais kupitia idea yake, wazo lake. Rais anakuja kucheka. Umemwona rais alivyokuwa anacheka? Umemwona alivyokuwa anachekeshwa na vijana ambao yeye kawatengeneza? Yaani wewe ungekuwa ni wewe unajisikiaje? Wewe ndio ungekuwa COY. Unajifeel vipi? Yaani tumemwona Said Said anavyomchekesha rais vile. Katoka kwenye mikono yake yule. Nimetengeneza kijana ambao leo anamfurahisha rais wa nchi. Bro, kupitia platform yake, tuzo zozote duniani hazikosi mapungufu. Mpaka leo tunalalamika Messi hakudeserve kuchukua tuzo 8 za Ballon d'Or. Tuzo hizo za Ballon d'Or mpaka leo Ronaldo anaziponda na ana 5. Tuzo za Grammy mpaka leo The Weeknd sio watu gani wanaziponda. Kanye kuzitupia chooni kazikojolea. Zina mapungufu kwa sababu zimetengenezwa na binadamu, na binadamu ni mtu ambaye ana mapungufu. Hakuna binadamu anayekamilika. Watu wengi wanalalamika tuzo ya Leonardo hakudeserve. How? Una vigezo gani? Mimi naona ana deserve sana 100%. Jamaa amepanda majukwaa mengi sana, matukio corporate, benki, matukio makubwa ya kiserikali, yani ya wizara. Leonardo kahudhuria sana, kafanya kazi kubwa sana. Alafu mtu smart unamuona, angalia speech ya Leonardo juzi kwa rais. Kaitwa kachekeshe, lakini angalia alichoenda kuzungumza. Unajua huyu mtu ni smart. Kaenda kumweleza rais changamoto, unataka kufika wapi, malengo ni nini. Kafikisha ujumbe mpaka kwenye speech ya rais anatajwa Leonardo. Speech inakufundisha jamani, smart. Kaenda kuongea vitu perfect, umoja, tushirikiane. Speech yake katolewa mfano na rais kwenye hotuba yake. Bro, no easy. Hotuba ya rais katolea mfano speech aliyozungumza Leonardo. Imeandikwa pale kwenye historia, haiwezi kufutika ile. So nisiongelee tu speech. Very smart guy. Wala tusitake kumdogosha Chali. Mimi point yangu tu moja. Nimemwona even Millard kazungumza. Watu ambao wana nguvu mitandaoni wapewe nafasi. Na uhakika kabisa waliopewa nafasi na kushinda ni wenye power mitandaoni. Watu wataanza kuunganisha doti. Baba Levo alisema hizi tuzo ni za Cheka Tu, na walioshinda wote wanatoka Cheka Tu. Unawezaje kuja kumwelewesha mtu au Baba Levo kwamba hizi tuzo sio Cheka Tu? Nitolee tu mfano. Mwangalie Kisoli na mwenzake walivyoleta wazo la rais kuanzisha vikoba. Wale ni watu baki bro. How comes unanieleza mimi watu baki hakuna mchekeshaji bora wa mwaka? Tusitake kutengeneza vitu kwa kubalance. Yaani mtu anapiga kura lakini nyie mnatakiwa mkachuje hivi. Kuna watu wana nguvu mitandaoni hata kama wafanye vizuri, lakini they have a power. Ndio maana hata Grammy wanakuambia utachaguliwa, lakini wao wanakaa kama Grammy Academy. Wanaonyesha nani ana quality. Sawa, watu wamemchagua fulani, lakini vigezo vyetu ni vipi? Even nyie mna vigezo vyenu. So don't look influence mitandaoni kwa sababu ana power mitandaoni. Vigezo vyenu ana deserve. Huwezi kuniambia mimi mtu kutoka watu baki akose tuzo. Asma, mimi nataka nikwambie kitu moja dada yangu. Mimi najaribu kuzungumza hiki. Ulichokifanya I don't know kwa nini umemfanyia wale watu hivi. Asma ameshinda tuzo, alikuwa anaenda kupewa tuzo na Dora pamoja na Hamisi. Hivi umemwangalia Joti? Joti wakati anapewa tuzo kuna wale viongozi wanatoka TRA, si wapi wapi, TPA, si Bandari. Wale viongozi walimpa, akaja kupokea mtu. Joti alikuwa yuko backstage anaandaa show, si ndio? But alipokuja Joti akawaita wape mkono tu apige nao picha. Hata wao wanajisikia vizuri, wao tu wamejifeel good kwamba yo jamaa ametuheshimisha. Sawa, ni mstar tunampenda na nini, lakini ametuona thamani yetu, katwita tena mbele ya rais tukaja kupiga nao picha. Asma anaenda kuchukua tuzo kwa Dora na Hamisi. Yaani ni kama nyinyi vipi? Just angalia alivyogeuka. Leta tuzo hata mkono. Okay, wape hata mkono basi. Why you doing this mama? Yaani wewe umefika level gani? Yaani imagine hawa wamepewa heshima mbele ya rais kuja kutoa tuzo. Wewe una hakuna mtu ambaye kafanya kama ulivyofanya wewe. Kila mtu ambaye kaenda pale kamsalimia, kapiga picha. Ndio desturi. Tukuulize kuna picha kati ya Dora, Hamisi pamoja na Asma. Why umewa criticize? Why umewadharau? Kwa nini?
Yaani kuna vitu tufanye kama binadamu. Yaani hiyo ni tukio la udhalilishaji. Mimi ningekuwa ndo mwenye hiyo comedy Cheka Tu na kusimamisha kazi, nimewafanyia vibaya mno. Umeona kwanza, umeonyesha kwenye jamii hawafai, sio level yako, hawakudeserve kuwa pale. Nidhamu ndo kitu ambacho kimeshusha talent za watu wengi. Nidhamu ndo kitu ambacho kimewapandisha watu wengi. Kuna watu hawana talent but they have nidhamu, imewapeleka mbali sana. Umefanya tukio baya, tena ungetakiwa uchukue ile clip upost Instagram uombe msamaha, waombe Hamisi na Dora msamaha. Nidhamu ni jambo la msingi ambalo huwezi kwenda kununua popote. Watu wamejua Asma ni mtu wa namna gani. Not good. My sister, wherever. Mimi siongee kwa ubaya, utanichukia, nitukana unavyojua huko, ukiwa kaa huko nitukana tu Elmando, tukana Elmando. Lakini mimi nakuambia hiki kwa sababu mimi ndio nakujali. Mimi nakujali ninachokuambia hiki. Usirudie tena kufanya hicho. Usirudie tena mbele ya rais. Don't repeat it again. Ndio maana hata ukienda watu wanasema you don't deserve even to win that awards. You don't deserve. Kwa nini watu wanasema nidhamu tu? Inawezekana unastahili, lakini kwa sababu umefanya kitukio la utovu wa nidhamu, hatuwezi kuendelea hivyo, na hatuwezi kuwa na taifa la mastaa wa namna hiyo. Tukio laangaliwa Afrika nzima. Kwa nini unawafanyia wenzio hivyo? Okay, labda mfano wewe wangekuja leo tuzo waiweke hapa, chukua, wangejisikia nani ulikuwa unataka aje akupe tuzo wewe, ambao unaona ana deserve kusimama na wewe, kupiga even picha na wewe? Kuwa star haimaanishi yani wewe ushavuka. Kuna watu walikuwa mastaa kwenye hili taifa, leo hii watu waoni. Hatuwezi kuwa na taifa la mastaa wa hivi. Yaani star, yani ukishakuwa star unajua na wewe nani yani. Walikuwa mastaa manguli. Walikuwa manguli kwenye hii nchi, mastaa. Leo tuwaoni. No way, you have to apologize. Yaani njoo kwenye Instagram, chukua hiyo clip, waombe msamaha. Mimi nakwambia utafanikiwa sana. Mimi nakwambia utatoboa. Lakini hivi watu wamekutoa nyota, wamekuondolea nyota Asma. Na mimi sitaki uondolewe nyota mama. Big shout out sana wote ambao umeshinda. Big shout out sana Koi, big shout out sana Cray, big shout out sana Ommy Dimpoz. Mmeheshimisha comedy na mimi naamini kabisa tuna safari nzuri sana. Tunafika kwenye nchi ya ahadi. Comedy imekuwa, comedy ni ajira. Vijana wengi naamini watakuja. Mimi ninachowashauri tu kwa tutafute damu changa.